Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya wadau wa soka kuikosa burudani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na vituko vyake, basi Almas Kasongo ambaye ni mtendaji mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF amesema kuwa wanakwenda kuifanyia kazi kauli ya Rais wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli ya kuirejesha Ligi Kuu. Tarehe 3 mwezi wa 5 2020, Rais Magufuli wakati akimwapisha Waziri wa Katiba na Sheria huko Chato alisema kuwa anafikiria kuirejesha ligi ya Tanzania ambayo ilikuwa imesimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Kasongo amesema kamati ya uongozi ya TFF imeazimia kuwa ligi iendelee kulingana na maelekezo ya serikali. Mechi zitachezwa bila mashabiki kuanzia mwezi Juni mwaka huu. Hadi ligi inasimama, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulikuwa kama ifuatavyo. Simba Sports Club walikuwa kileleni wakiongoza na pointi 71 wakifuatiwa na Azam FC pointi 54, Dar es Salaam Young Africans nafasi ya tatu pointi 51, Namungo FC nafasi ya 4 pointi 50, Coastal Union nafasi ya 5 pointi 46, Polisi Tanzania nafasi ya 6 pointi 45, JKT Tanzania nafasi ya 7 pointi 42, nafasi ya 8 Kagera Sugar pointi 41, nafasi ya 9 Tanzania Prisons pointi 40 wakifungana na Biashara United katika nafasi ya 10 pointi 40. Tofauti magoli ya kufunga na kufungwa ndizo zilizotofautisha. Nafasi ya 11 ikiwepo Ruvu Shooting michezo 28 na pointi zao 39. Mwadui FC nafasi ya 12 michezo 28 pointi 34. Lipuli FC pointi 33 sawa na Mtibwa Sugar nafasi ya 14 pointi 33, sawa na KMC FC katika nafasi ya 15 pointi 33, zote hizo zikiwa na pointi 33, lakini magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo yanayowatofautisha. Nafasi ya 16 hapo Ndanda FC wakiwa na michezo 29 na pointi zao 31. Mbeya City nafasi ya 17 michezo 29 pointi 30. Nafasi ya 18 Alliance FC michezo 29 pointi 29. Mbao FC nafasi ya 19 michezo 28 pointi 22. Singida United ikiwa ya mwisho nafasi ya 20 na ikiwa imecheza michezo 29 na pointi zao 15. Wakati Dar es Salaam Young Africans wao nafasi ya tatu wakiwa na michezo 27 na timu kadhaa zenyewe zikiwa na michezo 29 na zingine zikiwa na michezo 28. Hivyo ina maana kuwa Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa imebakiza michezo takriban 10 tu kuhakikisha kuwa Ligi Kuu Tanzania Bara inakwisha na bingwa halali anaweza kutangazwa. Endapo Ligi Kuu Tanzania Bara itarudi, basi zipo timu zitakazopumua kwa kupambana kuhakikisha kuwa zinajinusuru kushuka daraja kwa kushinda michezo yake yote iliyobakia. Ikumbuke tu kuwa hadi sasa hakuna timu inayofanya mazoezi zaidi ya wachezaji kufanya mazoezi binafsi kwa vile mikusanyiko haitakiwi ili kuepusha maambukizi ya korona. Tusubiri maamuzi ya serikali na TFF ili tuweze kushuhudia mitanange ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikirejea mahali pake. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.